Kuingilia kwenye ukumbi huu wa kimataifa wa AICC Arusha, na kikubwa ambacho kinafanyika hivi sasa ni maandalizi ya mwisho mwisho. Watu wamepongeza, watu wamealika, watu wamekaribisha, kila mmoja akaonyesha kwa namna ambavyo anaweza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Wasanii wamekuwa wakitoa matamko, wakitoa pongezi kwa namna tofauti tofauti, lakini tunaweza kusema kwamba wamezidiwa kete na huyu askari aliyesimama upande wangu wa kushoto, kwa sababu yeye ndiye Mtanzania wa kwanza kutunga wimbo maalum kwa ajili ya Tanzania Royal Tour, akiwa ni askari kutokea Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori, kwa kifupi TAWA. Yeye anafahamika kwa jina la George, mengine atajitambulisha na kutueleza wazo la yeye kufanya hivi akiwa kama Mtanzania lilitokea wapi. Mambo vipi?
Mambo poa.
George nani?
Naitwa George Bubera.
George Bubwela.
Yeah.
Okay, ni mwenyeji wa Kigoma eh?
Na mimi mwenyeji wa Bukoba.
Bukoba. Oh, okay.
Yeah, ndio asili yangu, lakini nimekulia Dar es Salaam. Yeah, nimesomea huko huko Dar.
Okay.
Lakini pia ni mhifadhi wa wanyamapori na mimi niko hapa nawakilisha pia TAWA, Tanzania Wildlife Authority, ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, nikiwa kama msanii na swala la uhifadhi ni professional yangu, lakini tofauti na hivyo pia nina professional ya kuweza kudili na kupambana na ujangili pia na kukomesha masuala ya ujangili ndani ya hifadhi za wanyamapori
Okay. Kwa hiyo umepitia JKT nini kila kitu yani.
sana tu, yani kama
Kwa hiyo ni mwanajeshi kamili.
kamili yani. Yani sio mimi mwanajeshi peke yangu, yoyote tu askari ambaye ni mhifadhi lazima apitie mafunzo ya jeshi.
Okay.
Yeah.
Unatokea kikosi gani au sehemu gani kwa hivi sasa tulivyokutana hapa?
Kwa sasa nipo kituo cha Swagaswaga kilichopo mjini Dodoma, ambapo hilo ni pori la akiba lenye ukubwa wa kilomita za mraba 871, na hilo ni pori ambalo lina wanyamapori wa aina zote, lakini pia tofauti na hapo linaongoza kwa wingi wa michoro mapangoni.
Okay. Okay.
Yeah.
Labda tueleze changamoto unazokutana nazo ukiwa askari, ukiwa msanii, kabla tujaenda kuisikiliza nyimbo ambayo umeitunga maalum kwa ajili ya Tanzania The Royal Tour.
Ndio. Binafsi changamoto ni kubwa sana. Kama unavyofahamu kazi zetu ni kazi za ndani za interior sana, kwa sababu kazi zetu tunafanya maeneo ambako ni ndani ya misitu, umeona. Kwa hiyo unaposema swala la sanaa it means kwamba hapa tunazungumzia studio, na studio mara nyingi tunajua kwamba zinakaa maeneo ya mjini ambako kunakuwa kumechangamka, umeona. Kwa hiyo changamoto niliyokuwa nayo kubwa mara ya kwanza ilikuwa ni kupata nafasi ya kuweza kurekodi wimbo wangu ambao ndo huu ambao unasifu na kuweza kutangaza masuala ya wanyamapori na kutangaza utalii kwa ujumla.
Tupe kidogo alafu tutaweka hicho kipande cha video Tanzania wakitazama.
Okay. Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani. Tawa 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 Tanzania, tawa tawa tawa.
This is Tanzania, the Royal Tour.
Oh, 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 oh. Hey. Wanyama wazuri na uoto, ujangili wapoteza lengo, sheria nazo zifanyiwe kazi kwa matendo, kulinda hifadhi Ngorongoro.
Tanzania lali mlinzi wa mali, milima, ardhi, mito na misitu, mali asili na utalii vyongeza pato la nchi. Ngorongoro, TANAPA na TAWA, kivutio ziwa Manyara.
Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani.
Tawa, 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 Tanzania, tawa, tawa, tawa,
Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani.
tawa, tawa, tawa.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa usalama katika hifadhi zetu, tunaona hata sura ya bodi za taasisi za uhifadhi kwa sasa zimekaa kijeshi. Wenyeviti wote wa bodi za TANAPA, TAWA na ile ya Ngorongoro ni wanajeshi wastaafu, tena wanajeshi mahiri.
Hii ni kuonesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano imejidhatiti katika kuhakikisha kuwa ujangili wa wanyamapori nchini unakwisha na sio kupungua tu, na maeneo yanayohifadhiwa hayatumiki kama maficho ya waovu na waharibifu wa mazingira. Uwepo wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi umekuwa na faida nyingi kijamii, kimazingira na zaidi ya yote kiuchumi. Ni matumaini yangu kwa sote kwa pamoja tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha uhifadhi endelevu wa maliasili za taifa unaendelea vyema.
Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, TANAPA ndo nyumbani. Karibuni nyumbani, mbugani, Ngorongoro ndo nyumbani. Ngorongoro, Ngorongoro na TANAPA, Tawa. Ngorongoro, Ngorongoro na TANAPA, na Tawa.
Kitu kama hicho.
Oh.
Na pia niseme changamoto kubwa mwanzoni niliokuwa nayo ni kwamba sikuwa na ruhusa maalum ya kuweza kurekodi. Kwa hiyo ikanibidi hata niweze kuvunja mkono wangu ili nipate ruhusa kutoka kwa daktari, ambayo ruhusa ya miezi 3 hiyo ndio iliweza kunifanya nikaweza kurekodi wimbo nikiwa na maumivu ya mkono, na nashukuru kwamba wimbo umeweza kupokelewa vyema, unapigwa kwenye station nyingi sana.
Uli uvunjaje yani mkono?
Yani ni kwamba mara ya kwanza niliomba ruhusa kawaida, na kama unavyojua ukiwa ni msanii ambao yani ukiwa chipukizi hakuna anayekujua na hamna anayekuamini au unaenda kuzingua, umeona.
Ruhusa. Na kuamini kwamba kweli hiyo ruhusa unayoiomba unaenda kufanya hicho.
Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kwamba nilijaribu kuomba sana na sana, lakini hakuna ambaye alinielewa, kwa sababu kwa utaratibu wa serikali at least unapewa siku 5, na siku 5 kwenye swala la muziki ni siku ambazo hazitoshi, kwa sababu muziki unahitaji feelings.
Okay. Hazitoshi.
Unaweza ukaenda kurekodi siku ambayo hauna feelings ukafanya kitu kibaya, umeona.
Okay.
Kwa hiyo namna pekee ambavyo niliweza kufanya, nilitafuta namna yote ya kuweza kujielezea, sikueleweka. Lakini sasa mwisho wa siku ikanibidi nikaweza kuchukua pikipiki yangu mimi mwenyewe binafsi, nikaweza kutafuta sehemu ambapo naweza yani ni kwenye mbuyu. Unajua Dodoma kuna mibuyu mingi sana, na lengo langu ilikuwa ni kwenda kuvunja mkono ili mwisho wa siku nipate ruhusa ya muda mrefu nifanye vitu vizuri zaidi, umeona.
Ruhusa.
Na nilivyoenda itimizi kwamba nikachukua ile pikipiki nikawasha, na mwisho wa siku nikajibamiza kwenye mbuyu, lakini nikapeleka mkono ule kwenye mbuyu kwa lengo la kuweza kuvunja, lakini kutokana na maumivu niliyoyasikia, kwa bahati mbaya mkono haukuweza kuvunjika kwa asilimia zote, lakini ulipata fracture, mfupa ukachanika, umeona, ambapo nilikuwa na maumivu sana, sikuweza tena kujaribu kurudia ile zoezi kwa sababu kwa maumivu niliyokuwa nayo, kwanza nilikata moto ndani ya dakika kadhaa.
Kwenye mbuyu. Ukapeleka ule mkono ule ule. Kuvunja. Okay. Okay.
Lakini baadaye nilipomaliza nikapata ruhusa kutoka kwa daktari baada ya kufanya x-ray kuona mfupa ulivyochanika, ndio hiyo ruhusa ikanifanya mimi niweze kufanya kazi ambayo leo hii inaonekana mbele ya Watanzania. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, kila kitu kina historia yake.
Na hiyo yote ni kwa ajili ya kupenda usanii, kuimba, au ni kwa sababu ya kumsapoti Mheshimiwa Rais?
Kikubwa zaidi ni uhifadhi. Uhifadhi kutoka ndani ya moyo, kwa sababu wakati nafanya hii kazi kipindi hicho hata masuala ya Royal Tour yalikuwa bado, umeona. Lakini pia Mheshimiwa Rais namsapoti sio tu katika masuala ya uhifadhi, lakini katika swala la uhifadhi alivyoligusa hili, nikasema humu humu kanigusa penyewe, kwa sababu ndio kitu ambacho mimi mwenyewe ndio kipaumbele changu, afu ni kazi yangu pia, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo namsapoti kwa 100% na niko bega kwa bega pamoja naye kupiga mwingi sasa hivi.
Japo umefanya kazi nzuri sana, najua ukirudi jeshini sasa, kwa maana kikosini, kuna adhabu ambazo utazipata kwa kujiumiza ili upate ruhusa. Sasa mtu pia nafasi hii kuomba msamaha kwa viongozi wako, kuonyesha kwamba dhamira yako ilikuwa nzuri tu, labda njia uliyoitumia haikuwa sahihi,
Ya issue inakuja ni sehemu moja, ni hapana aliyegundua, yani ndo kama leo hivi ndo najaribu kuongea kwa mara ya kwanza, kwa sababu kitu cha kwanza swala la nini, naposema unapokuwa kiongozi, unaona inabidi pia unakuwa unajua watu wako wanataka nini, ni kitu gani, umeona.
au alikuja kugundua na ndio umeongea kwa mara ya kwanza. Watu wako.
Lakini nashukuru sana TAWA kwa sasa hivi kuna uongozi ambao ni mzuri, ambapo nikienda kusema kwamba nahitaji nifanye kitu fulani, hamna tena haja ya kwenda kuvunja mkono, umeona.
Zamani kulikuwa changamoto.
Ila mwanzoni kidogo ilikuwa ni changamoto, kwa sababu kulikuwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakaa sawa, walikuwa hawaniamini, yes, na mimi pia nilikuwa sijawaaminisha.
Na wao pia walikuwa hawakuamini, ulikuwa bado hujawaaminisha una kitu gani.
Na kama unavyojua, unapoenda hata kama ni kukopa mkopo benki, at least lazima uwe na project ambayo utaonyesha kwamba mimi nina kitu hiki, nikipewa hii hela nitaifanyia nini. Lakini kwenda kuomba mtu kupata nafasi ya kufanya kazi kama hii wakati huna kazi mkononi ya kuweza kuonyesha kwamba ni hii nisha kuifanya, ni ngumu sana kueleweka. Yeah.
Okay, mwisho kabisa una nyimbo ngapi na mtu anaweza akazipataje au kazisikiliza?
Nyimbo zipo nyingi, lakini unaweza ukaingia YouTube ukaandika IQ Genius, utakutana na nyimbo hizo za uhifadhi ambazo nimeziimba kwa ajili ya kutangaza na kuhifadhi, kutangaza vivutio vya utalii wa Tanzania. Kama ni hivyo ninavyosema kwamba unaweza ukaingia YouTube ukanicheki kupitia hiyo jina la IQ Genius Nyumbani, utakuja huo wimbo wa Nyumbani ambao nimeweza kutolea historia yake hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukaucheki. Na naomba sana big up yako wewe kama mtazamaji wa Global TV uweze kunipatia support ili niweze kufika mbali, kwa sababu bila wewe mimi siwezi kufika popote. Hata kama nimefanya kitu fulani, lakini bila wewe mtazamaji, kwa sababu ndio mdau wangu na kutegemea sana kwa kuweza kunisupport ili niweze kufika mbali. Na mimi pia malengo yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio kama jinsi nchi za wengine, jinsi hatua zilivyopiga. Umeona wako mbali wenzetu. Kwa hiyo pia sanaa zetu tuweze kuziungamanisha pamoja na utalii wetu ili tuweze kutangaza utalii wetu kwa ujumla. Ni hayo tu.
Bana, Genius huyu yuko hapa huku akipambania nafasi kama protocol zitaruhusu na perform mbele ya Mheshimiwa Rais jijini Arusha. Na mimi mwandishi msomi ambaye Global TV wamenipa jukumu la kuonyesha yote atakayojiri hapa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.